68 20 55 au tuma ujumbe mfupi 0759 99 86 68 au kupitia mitandao ya kijamii Facebook kwa jina la Pastor Samuel Sanga, Instagram Pastor Samuel_Sanga, YouTube Pastor Samuel Sanga. Usipange kukosa.
Nitang'ara, nitang'ara.
Kama jua.
Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba mtumishi wa Mungu Pastor Samuel Sanga tayari yuko hapa kwa ajili ya kutuhudumia Watanzania. Huyu anatoka kanisa la Mlima Horeb walioko pale Mbezi, kibanda cha mkaa. Kama uko Dar es Salaam, chukua gari siku hii ya leo uende kuabudu sehemu ambayo ni sawia kabisa na iliyopendekezwa na Mwenyezi Mungu, na si pengine ni kwa Pastor Samuel Sanga walioko pale Mbezi, kibanda cha mkaa. Unavyochukua gari kutoka Dar es Salaam, ndani ya Dar es Salaam, manake ndani ya jiji la Dar es Salaam, unaelekea Mbezi ya Kimara, Mbezi ya kwa Magufuli. Unachukua kituo kimoja kabla hujafika Mbezi mwisho, alafu unavuka upande wa pili wa barabara, utakuta vijana wamevaa reflector pale, waulize naenda kanisa la Mlima Horeb au naenda kwa Pastor Samuel Sanga. Wao watakuelekeza sawia kabisa na unaweza kufika bila tatizo. Ukikosa hao vijana, uliza hata na dereva bodaboda, uliza watu wa magari, wote wanapajua kwa Pastor Samuel Sanga. Nadhani ninachozungumza Pastor Sedekia unakielewa.
Ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo vinasumbua watu labda ni direction.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini kwa wakati fulani hivi ukimwelekeza mtu vizuri anaweza kusikia.
Ndio.
Labda utie neno kwenye maelekezo hayo.
Ni wazi kwa jinsi ulivyoelekeza inatosha. Ni kwamba yote anayetoka labda mfano anatoka Ubungo, akifika pale kibanda cha mkaa, unavuka barabara.
Na kuwa umeelekea tayari kanisa la Mlima Horeb.
Ukimuuliza tu dereva bodaboda au dereva bajaji, anakufikisha mahali hapo.
Amina.
Kwa maana ni kama dakika 2 tu kufika kanisani.
Amen.
Na kama unatokea Mbezi ya Magufuli, ukifika pale tu kibanda cha ni kituo cha kwanza tu pale. Ukifika pale uliza tu yani kwamba nataka kwenda kanisa la Mlima Horeb.
Amen.
Umefika.
Amina. Hivi mwalimu wa kwaya, wanakwaya kwa nini mtoe sadaka? Sogelea mic, sogelea mic, sogelea mic.
Wanakwaya kwa tutoe sadaka?
Sio wanakwaya, mpiga kinanda, sorry, mpiga kinanda.
Sio wote. Sio wote, ni baadhi ya wapiga vinanda.
Lakini meza ya Bwana mnashiriki.
Tunashiriki kabisa vizuri.
Ila sadaka
tunatoa pia.
Wapiga kinanda. Eti mzee wangu, wewe ni mzoefu kuliko sisi. Umesali muda mrefu kuliko sisi. Wanapiga vinanda wanatoaga sadaka?
Hapana. Yaani umelenga mle mle.
Jamani, niko na mwalimu wa kwaya, niko na mzee wangu Remigius. Huyu ni mzee wetu wa kanisa pale. Kadhalika niko na Pastor Sedekia. Huyu ni pastor na mwimbaji wa nyimbo za Injili pia. Yuko na mwalimu wake wa kwaya hapa, kwa hiyo mambo yanaenda vizuri sana. Wewe uliyeko mkoani unaweza kushiriki kwenye ibada zetu kwa kuingia kwenye social media. Unavyoingia kwenye YouTube ukiandika Samuel Sanga au ukiandika Mlima Horeb, tayari utaona ibada zetu zinavyoenda pale. Kwenye TikTok kadhalika andika Pastor Samuel Sanga, Facebook na Instagram kadhalika andika Pastor Samuel Sanga ili uweze kuona yale yanayotokea ya maajabu kabisa pale kanisa la Mlima Horeb. Kadhalika ni kuambie wewe unaweza kumpigia simu dakika zote muda wote Pastor Samuel Sanga kupitia nambari zake za simu. Nambari ya kwanza ni ya Vodacom 0759 998 668. Shike vizuri, 0759 998 668. Kadhalika nambari ya Tigo ni 0679 68 20 55. Na kurudia tena 0679 68 20 55. Hizo namba, uzuri moja, unaweza kutuma sadaka yako humo humo, unaweza kusaidia kanisa kwa ajili ya ujenzi humo humo, unaweza kutuma zaka kadhalika humo humo. Sio lazima zaka uende kutoa eti kwa sababu unasali kanisa fulani ukatoe. Unaweza kutoa kanisa lote. Nakosea mtumishi wa Mungu?
Uko sahihi. Mtu anaweza akaachilia zaka yake madam mahali hapo ametambua kuna neema ya uwepo wa Mungu. Kwa sababu Zaka ni sadaka ambayo inabeba hatima ya uchumi wa mtu. Kwa kama unaitoa sehemu ya zaka, kwa tafsiri nyingine unaenda kukabidhi sehemu ya kazi yako.
Amena.
Sasa kama unakabidhi mahali ambapo hakuna majibu, inakuwa ni hasara. Kuna watu wanatoa zaka, unakutana nao anakuambia mbona mimi nimetoa sana zaka, lakini sioni mabadiliko yoyote. Kwa lugha nyingine ina depend na nguvu ya madhabahu.
Naam.
Ambayo madhabahu ndio inayotengeneza mfumo wa huyu mtu sasa kuvuka au kutokuvuka.
Amina. Ingia kwenye YouTube sasa hivi, angalia channel imeandikwa E Digital au EFM Tanzania. Utaona mtumishi wa Mungu na watumishi wengine hapa ndani wakihudumia moja kwa moja kupitia EFM. Karibu sana, ni ibada ya kwanza.
Amina. Msikilizaji wangu unayenifuatilia mahali popote Tanzania na nje ya Tanzania na unayetufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, ninapenda kuchukua fursa hii kwanza kukusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, nikisema shalom shalom. Ninamshukuru Mungu, nimeambatana na mzee wangu wa kanisa Dr. Lemi, nimeambatana na watumishi wa Mungu Sedekia, nimeambatana na Renard, nimeambatana na mwalimu wetu wa kwaya, na tuna ibada nzuri. Tuna kitu cha pekee. Actually mwezi wa sita nilitangulia kusema ni mwezi ambao umebeba mlango mkubwa sana wa kujiliwa. Ni mlango mkubwa wa kupokea habari njema. Ni mlango mkubwa tunaita wa neema. Ni mlango mkubwa wa kukutana na watu sahihi. Tunaita destiny helper. Tunaona Mariam ambaye ni mama aliyemzaa Yesu katika kile kitabu cha Luka ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 26, Biblia inasema ilikuwa mwezi wa sita Mungu alimtuma malaika Gabrieli katika mji ambao unaitwa Galilaya. Na alipofika pale alimwambia, salamu uliyepewa neema. Kwa unaweza kuona ni mwezi ambao umebeba neema. Na Mariamu wa leo ninaongea na mtu ambaye ni wewe. Mariamu wa wakati ule alimaliza kusudi, lakini Mungu bado yupo na neno linaishi. Kwa hebu jichukulie wewe ndio Mariamu, haijalishi mwanaume au ni mwanamke, lakini bado Mungu utendaji wake ni ule ule. Mungu anatumia malaika, Mungu anaongea, na Mungu ni Mungu anayetenda katika majira. Na kwa sababu imeandikwa, Mungu analiishi neno lake. Biblia inasema kila neno lenye pumzi linafaa kwa mafundisho. Kwa ni wewe kulikamata, kulifanya la kwako na kuangalia mwezi huu wa sita kibibilia ukageuza wa kwako. Kwa ni mwezi ambao tegemea kujiliwa na Bwana. Ni mwezi ambao tegemea kujiliwa na Mungu. Ni mwezi ambao umebeba neema. Ninaposema neema, maana yake ni kustahilishwa pasipo kustahili, ni kufanikishwa pasipo wewe kuweza, ni kuwezeshwa pasipo nguvu zako. Kwa neema ni kwamba kuna mwingine anaitwa Yesu aliyejitoa kwa ajili ya maisha ya wanadamu ili kutufanya tuione furaha ya Mungu namna alivyotukusudia. Lakini tegemea mwezi huu pia kukutana na watu sahihi. Biblia inaeleza Mungu alimwagiza Mariamu aende kwa Elizabeti, na alipofika kule alitamkiwa maneno ya baraka. Aliambiwa ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe. Nami ninamshukuru Mungu kipekee. Mwezi huu nilikuwa nina siku mbili tatu nimekutana na mama mzazi na watumishi kadhaa, wamenitamkia baraka. Kwa hiyo nina upako wa baraka na mimi nitakubariki pia. Kipekee nimshukuru Mungu kuweza kukukaribisha wewe ambaye uko Dar es Salaam. Nichukue fursa hii, ibada yetu ya kwanza ni hii, na ibada hii unaweza ukatuma sadaka yako katika namba yetu ya Voda 0759 99 86 68. Na namba yetu ya Tigo ni 0679 68 20 55. Unaweza pia ukatutafuta kwenye namba hizo tunapomaliza kipindi hapa, nitairudia mwishoni 0759 99 86 68. Utawasiliana na sisi tukakupa direction. Tuko Mbezi, kibanda cha mkaa, Mbezi ya Morogoro Road. Ukifika mahali pale uliza boda boda, bajaji, upande ule tunatazamana na terminal ya malori. Kwa hiyo tumesimama upande wa terminal ya malori. Uliza kanisa la Mlima Horebu kwa mchungaji Sanga. Wahi kufika ibada yetu ya pili inaanza saa 3 kamili mpaka saa 6, usikose. Na siku ya leo tutakuwa na ibada hii na hiyo, kwa sababu tuna tukio kubwa tu la vijana wetu ambao wanafunga ndoa mahali pale. Kwa unaweza lakini ukafika ukakutana na watumishi. Ratiba za katikati siku ya Jumanne, kila Jumanne saa 4 Asubuhi, saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 8 mchana tunapatikana mahali pale. Ni siku ya kufunguliwa, ni siku ya maombi na maombezi. Wenye shida mbalimbali, wenye mahitaji mbalimbali, wenye kuhitaji ushauri, waliofungwa na nguvu za giza, magonjwa, hebu kimbia, wai mahali pale, utakutana na muujiza wako. Fika mahali pale, utawakuta watumishi wa Mungu waliotiwa mafuta kwa ajili ya kukuhudumia. Na siku ya Jumatano tuna ibada jioni ya fellowship, karibu hudhurie na Mungu atakusaidia. Lakini Jumamosi ni siku ninayokutana na mtu mmoja mmoja, ninakutana naye ofisini pangu kwa ajili ya ushauri na maombi na maombezi. Hebu fika Jumamosi kuanzia saa 4 mpaka saa 7. Njoo uliza mchungaji na mwalimu Samuel Joshua Sanga pale Mbezi kibanda cha mkaa. Usikose, karibu na utauona mkono wa Bwana. Na Mungu tunayemhubiri mahali pale anakufungua kwa neno, na hakuna gharama yoyote, hakuna malipo yoyote. Biblia inasema tumepewa bure, toeni bure. Fika wai na utauona mkono wa Bwana. Nichukue nafasi hii kuomba ili nilete neno na maombi machache nitakayoyaleta mbele yako. Baba mwema, Mungu uliye hai, Mungu uliyeziumba mbingu na ardhi, katika jina la Yesu, ni saa ambayo watoto wako wanahitaji kula na kunywa mezani pako. Nami ninaomba e Bwana ukafungue akili za wasikilizaji wangu ili zikapate kuelewa maandiko. Achilia damu yako Yesu inayonena mema ili kuvunja kila nguvu na kila hila za yule mwovu, kila roho za upinzani zinazojiinua kinyume na elimu ya Bwana ninazitiisha. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia mioyo yao, achia fahamu zao, ili neno linapopita liwe ni upanga, liwe ni moto, ili kwenda kuangamiza kila nguvu za yule mwovu. Asante Bwana kwa sababu ni saa njema ambao watoto wako saa hii wanaenda kufunguliwa kupitia neno lako. Ni katika jina la Yesu, amen. Mwezi huu ninatamani nimalizie na somo ambalo lina kichwa na lina title hii Operation Angamiza Uchawi au Operation Tokomeza Uchawi. Kwa tutakuwa na Operation Angamiza Uchawi, na nitakupa sababu kwa nini Roho wa Mungu ameachilia kichwa cha namna hii au somo la namna hii kwa ndani yangu kwa ajili yako. Na kichwa chetu kinaitwa kufunguliwa katika vifungo vya uchawi. Kufunguliwa katika vifungo vya uchawi. Kwa hiyo vifungo vya namna hii tutadili na Operation Tokomeza Uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongelea uchawi kwa Waafrika si kitu kigeni sana. Tunapoongelea uchawi si kitu kigeni, hakionekani kwa macho ya nyama, na uzuri serikali yetu haitambui kwa mujibu wa katiba, lakini waumini ambao tupo ndani ya hili taifa tunaelewa haya mambo. Bwana asifiwe sana. Uchawi ni nini? Uchawi tunaweza kusema ni sehemu ya utendaji kazi wa madhabahu za shetani. Kwa ni sehemu moja, ni kitengo maalum cha ufalme wa giza kuweza kuhakikisha kinamkamata mwanadamu aliyeumbwa na Mungu asiwe na maisha ya furaha, asiwe na maisha ya mafanikio, asiwe na maisha ya amani, asiwe ni mtu ambaye ataweza kuenjoy kuishi kwenye hii dunia. Na hichi kitengo kinawatumia wanadamu wenzetu, wanadamu ambao ndani ya mioyo yao wanakuwa wana chuki, wana hila, wana wivu na kutotamani kumuona mwingine anasogea mbele. Ninaweza kusema uchawi ni roho kamili inayofanya kazi ndani ya mtu. Sehemu nyingine katika ile Samueli wa kwanza sura ya 15, tunamuona Nabii Samueli anamueleza mfalme Sauli, anasema kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Kwa unaweza kuona mtu ambaye pia anakuwa kinyume na wewe, huyu mtu pia ni rahisi sana kuweza kufanya uchawi. Si lazima awe na tunguli, si lazima awe na ilizi, si lazima awe na kinyago, lakini ile nia ya ndani, huyu mtu akatamka neno kwa kumaanisha. Tuone safari hii kama yule mtu atasogea, kama kile anachokitafuta atafanikiwa nacho, kama ile kazi anayoitegemea ataendelea nayo. Tuone kama hiyo send off au hiyo kitchen party au hiyo engagement aliyovishwa pete, tuone kama ataolewa, tuone kama hiyo nyumba atamaliza. Ile tu kwamba mtu kumaanisha kuongea vile na akawa ananuizia ni rahisi sana, kwa sababu katika ulimi wa mwanadamu Mungu amemwekea mamlaka, amemwekea uwezo wa kutamka neno nalo likatokea. Biblia katika ile Mithali sura ya 18 na ule mstari wa 21 inasema mauti na uzima viko katika uwezo wa kinywa cha mwanadamu. Kwa hiyo ulimi wa mwanadamu umebeba vitu viwili, umebeba mauti maana yake kuua, na ulimi wa mwanadamu umebeba pia uzima maana yake umebeba baraka. Kwa hiyo inategemea hichi kinywa kinatumiwa na moyo unaotamani nini kitoke. Kama huyu mtu moyo wake unatamani kuona kuna sehemu unasogea na akatamka kwa moyo, ujue hilo neno litaumba kitu. Na kama huyu mtu ana nafasi fulani katika ulimwengu wa roho, uwe na uhakika neno lake litakuwa ni kubwa sana. Kwa mfano, anaweza kuwa kiumri ni mkubwa kwako. Yeyote ambaye kiumri ni mkubwa kwako, neno lake akitamka, my dear, linakuwa lina mashiko. Ashukuriwe Mungu ambaye anasema laana isiyo na sababu huwa haimpati mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tupo katika kipindi ambacho tuna mwezi huu, nafikiri hili juma na lile jingine, na kama Roho Mungu atanipa na ule mwezi unaosogea wa 7, lakini tuna kitu kinaitwa Operation Tokomeza Uchawi. Kwa hiyo yeyote ambaye amefungwa, ninaongea na watu kwa sababu nimesikia mzigo huu, waliofungwa na vifungo mbalimbali vya uchawi, waliofungwa na vifungo vya namna ya kulogwa, waliofungwa na vifungo vya ushirikina. So mchawi si lazima yeye awe ana mikoba, ile kwamba ameenda kwa mganga na kuweza kutamani wewe usisogee, huo ni uchawi mmojawapo. Haleluya, haleluya. Nami ninanukuu maandiko kadhaa. Biblia yangu katika kile kitabu cha Hesabu ule mlango wa 23 na ule mstari wa 23, maandiko yananieleza jambo la namna hii, na hiki ninanukuu kwa ajili yako. Maandiko yanasema hivi: hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Hii habari inatokana na nini? Hii habari inatokana na mtu mmoja anaitwa Baraki, ambaye alimuita mchawi na mganga anaitwa Balaam. Hawa walikuwa wametoka kwenye nchi moja inaitwa nchi ya Moabu. Hawa wa Moabu walikuwa ni kile kizazi ambacho kilizaliwa na mtu anaitwa Lutu. Wale mabinti wa Lutu walivyomlevya baba yao na kulala naye, basi kikapatikana kizazi kinaitwa wa Moabu. Na hawa wa Moabu waliamua kutaka wana wa Israeli wasipite kwenye mipaka yao wala wasifanikiwe. Na Biblia inasema walipowaona wanatokea mbali, wakamleta mfalme wao, wakamleta mganga ambaye alikuwa ni konki konki konki, ili aweze kuwalani hawa watu. Biblia inaeleza katika ile sura ya 22, kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambalale ya Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, katika Yeriko. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litalamba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe alambavyo apulavyo majani shambani. Na Baraki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balamu, ambaye huyu Balaam ni mganga, mwana wa Peori, hata Pethori ulioko kando. Basi njooni wewe na kusii unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi, labda nitaweza kupata kuwapiga. Kwa tunaona sababu ya huyu Baraki kumleta huyu mganga na huyu mchawi ni ili awalaani wana wa Israeli waliokuwa wanatoka Misri wanaelekea Kanaani. Na Biblia inaeleza sababu za kutaka kuwalaani. Moja, aliwaona wana nguvu. Unaweza kuwa na nguvu ya kiuchumi, unaweza kuwa na nguvu ya kimaendeleo, unaweza kuwa na nguvu ya mawazo ambayo yanaweza yakakufikisha mahali, unaweza ukawa una nguvu ya uthubutu kuanzisha jambo, na watu ambao wanakuzunguka wakaiona hiyo picha wasitamani kuona unasogea. Na Biblia inasema kuna kitu wakawa wamekipanga sirini. Hawa wana wa Israeli wanatembea hawana taarifa yoyote kwamba kuna watu wamekaa kikao, wameitisha baraza la wazee na kusema lazima tuhakikishe tunawalani wale watu. Kwa akatuma wazee, huyu mfalme anaitwa Baraki, kumuita mganga ili awalaani. Nataka nikuonyeshe laana ni kinyume na baraka. Na Biblia yangu inaeleza yule mganga alipofika kwenye ile sura ya 23 ule mstari wa kwanza, Balaam akamwambia Baraki, nijengee hapa madhabahu saba, ukaniandalia hapa ng'ombe waume saba na kondoo waume saba. Baraki akafanya kama Balaam alivyonena. Baraki na Balaam wakatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Hii ndio nataka nikueleze. Uchawi wowote huwa unategemea na madhabahu. Kwa hiyo hii ni vita pia ya kichawi, lakini ni vita ya kimadhabahu. Na madhabahu hii, Biblia ukisoma sura ya 24, ilijengwa juu ya vilima, na huu ni uchawi mkubwa sana, si uchawi wa namna ya kawaida. Achana na uchawi wa kulogwa makaburini, achana na uchawi ambao unapasua nazi njia panda, na kueleza uchawi wa kwenye milima si uchawi mdogo. Huu uchawi ni kabambe. Uchawi wa kwenye mito au wa kwenye maziwa si uchawi wa kawaida. Na Biblia inasema akajenga madhabahu saba, na kila madhabahu akatoa ng'ombe mmoja na kondoo mmoja kwa lengo moja tu la kuwalaani, la kuwalaani. Ashukuriwe Mungu ambaye alikuwa amewabariki na ameweka ulinzi. Wakati yule mganga na mchawi wanatamka laana, Biblia inasema Mungu akakamata ulimi wao, vinywa vyao. Mungu akageuza yale maneno. Ndipo Mungu akapanda neno ndani yake, akasema hakuna uchawi juu ya Yakobo wala hakuna uganga juu ya Israeli. Hii ndio habari njema niliyo nayo kwa mtu ambaye unataabika. Ninaongea kwa sababu katika aina za mifumo ya utendaji wa kishetani, shetani ana mifumo mikubwa ya aina nne katika uharibifu. Na kazi kubwa ya shetani, Biblia inaeleza kwenye ile Yohana 10 mstari wa 10, inasema mwivi haji ila aibe, achinje na kuua. Kwa hiyo shetani kazi yake ni kuua, shetani kazi yake ni kuiba, shetani kazi yake ni kuharibu. Kwa hiyo wale ambao mioyo yao haipendi maendeleo ya watu, ni rahisi sana shetani kuwaletea wazo la namna fulani anapoona kuna mtu anataka kuendelea, ili kuweza kuwakandamiza. Ninaongea na mtu mmoja ambaye katika aina ya familia ulio nayo mmezungukwa na uchawi wa kila namna. Ninaongea na mtu mmoja ambaye katika mtaa umekaa mahali mpaka umehama, kila mahali unakoenda uchawi haukimbiwi bwana, kwa sababu uchawi una uwezo wa kuvuka bahari, uchawi una uwezo wa kwenda mahali popote. Nimeshakutana katika huduma yangu ya maombi na maombezi na dada mmoja aliyekuwa anaishi Uingereza, ni Mtanzania, ananiambia, mchungaji, sielewi, nimekuta sipati usingizi muda mrefu, na kila ninapoingia katika mitihani, alikuwa anachukua degree ya PhD, kila ninapoingia ninaona giza. Nilipomwombea yakalipuka mapepo. Lile pepo linasema mimi ninaitwa Mauti, ambalo lina jina jingine Makata. Jingine linasema mimi ninaitwa Subiani, nimetumwa na mtu wa karibu sana. Kwa nini aende kiwango kingine cha elimu? Tumeamua kutaka kumbana kona hiyo. Na nikamuuliza wewe uko wapi? Akataja, sitataja mkoa, lakini ninaona huu uchawi mtu alitupiwa akiwa Uingereza na yule aliyemloga akiwa Tanzania. Kwa uchawi haukimbiwi. Mchawi akiamua kudili na wewe ananyooka na wewe tu, kwa sababu katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Katika ulimwengu wa roho panafikika. Mtu aliyopo Sumbawanga hahitaji kupanda basi kuja kukuloga wewe, anahitaji tu yeye kusimama kwenye madhabahu yake na kufanya kile anachofanya. Ninaongea na mtu ambaye umetupiwa nguvu za giza kichawi, umetupiwa nguvu za giza wewe mama unayelia, umetupiwa nguvu za giza wewe binti, umetupiwa nguvu za giza wewe baba. Kazi zako zimeharibiwa, kwa sababu kazi ya uchawi ni kuhakikisha mwanadamu analia, ni kuhakikisha mwanadamu anahangaika, ni kuhakikisha mwanadamu anateseka, halafu wao ndio furaha yao. Oh, ashukuriwe Bwana aliyetuinua kusimama kwa ajili yako. Ashukuriwe Yesu aliyejitoa pale Calvary. Ashukuriwe Yesu aliyetoa uhai wake kwa ajili ya uhai wako. Ashukuriwe Yesu aliyemwaga damu yake msalabani ili kunena mema. Walipotoa zile ng'ombe saba, maana yake waliachilia sadaka ya damu ili kutamka laana, ili kutamka uharibifu, lakini iko damu inayonena mema. Ndio maana nimekwambia tupo katika operation Tokomeza.
Uchawi. Safari hii watakiona. Sijajua ile sentesi ya watakiona cha mtema kuni ilitoka wapi, lakini mimi ninakwambia watakiona cha mtema gogo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Biblia inaeleza kwa habari hiyo, lakini maandiko yanaeleza katika Kutoka, na hii ndio maana ninasema Operation Tokomeza Uchawi, ile sura ya 22 na ule mstari wa 18, na mimi ninanukuu mistari hiyo. Hiki ndicho ambacho tutaenda kukifanya katika operation hii. Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Sio mwanamke mchawi tu, hata mwanaume. Kwa safari hii, hey, my God, my God. I say, ninawatangazia wachawi ambao mmewakamata na kuwatesa watu, ni kifo.
Amen.
Katiba yangu ya mbinguni.
Amen.
So hii ndio serikali inaonipa mwongozo kusimamia shauri hili. Katiba ya serikali yangu ya mbinguni inaniambia nisimwache mwanamke mchawi kuishi. Biblia inanieleza pia katika kitabu cha Yoshua ile sura ya 13, wana wa Israeli walipoingia katika ule mji wa Yeriko walimuua kwa upanga huyu Balaamu, walimuua, walimshambulia, hakupona. Sasa ni nani ambaye anakuloga wewe? Hebu chukua hatua, fika pale Mbezi, kanisa la kibanda cha pale, kanisa la Mlima Horebu, Mbezi, kibanda cha mkaa. Ninaongea na mtu ambaye kila unapoanzisha jambo alisogei. Ninaongea na mtu ambaye usiku ukilala unaota unafukuzwa, unafukuzwa. Ninaongea na mtu ambaye unaota umefungwa kamba, umewekwa gerezani. Ninaongea na mtu ambaye amefungwa tumbo lake la uzazi sahi sahi. Kuna mtu ana mimba hapa, lakini wamemzuia asije kazaa na wamepanga mauti juu yake. Ninaongea na mtu ambaye wamepandikiza ugonjwa. Wachawi washenzi sana, wana uwezo wa kupanda ugonjwa, wana uwezo wakatengeneza wale mwanasesere mdoli, halafu wakaweka kitu, wakatamka ugonjwa fulani. Wana uwezo wakafanya mambo hayo yakatimia. Oh, sikia habari njema, tupo katika wiki la kutangamiza, la kuangamiza kabisa kila aina ya vifungo vya uchawi, na kila aliyefungwa ataenda kufunguliwa. Na hii ndio habari njema niliyo nayo. Kwa hiyo ninapenda nikupe mwaliko, fika pale. Kwa wewe uliye mkoani, unaweza ukatupigia simu tukaomba na wewe. Namba yetu ya Voda ninairudia ni 0759.